Wale Waarabu kama nilivyotoka kusema, wangekuwa watu wa mpira shida isingekuwepo. Ila mimi ninachoshukuru kwamba Simba sasa hivi hata ukiwapeleka baharini wanacheza. Baharini pale. Yaani baharini sio kwenye nchi kavu, kwenye maji mle Simba wanacheza.
Kuna watu walisema hivyo kwamba sisi tunaweza tukacheza na malaika.
Popote. Wale sasa wameshiba. Wewe malaika unacheza naye vipi? Unamuona wapi kwanza unacheza naye? Yule kwanza yule shabiki sio shabiki wa mpira. Shabiki wa mpira hawezi kusema tuleteeni malaika tucheze nao. Yule alikosea na kosa ile ndio hii inawatafuna. Yaani yule aliongea alikufuru kusema ukweli kwenye mpira. Hata maana yangu mimi baharini sikuna maji.
Mtachezea baharini wewe
Nielewe vizuri maana yangu. Baharini sikuna maji. Si ndio? Kwa hiyo sisi tutatembea juu ya maji, tutacheza. Mimi sisemi malaika. Sisi watupeleke popote kasoro chumbani ndio tutashindwa kucheza. Lakini wakitupeleka uwanja unatope kama wafarasi twende, hauna nyasi kabisa wavumbi twende, kwa sababu tunaenda kucheza mpira. Ila wale sio watu wa mpira. Mpira unataka nidhamu. Wale hawana nidhamu, wana uwezo wa kutupeleka kokote kule, ili radi tu waone kama wametukomoa. Lakini tutatoka Tanzania tukiwa tumejipanga, tunakwenda kucheza na mtu gani? Naam, Mpanzu ni mchezaji mkubwa mzuri, ana uwezo wa kutubadilisha. Unajua watu wengi, labda watu wengi hawafuatilii mpira. Unaweza ukasajiliwa mtu ukawa na matumaini makubwa sana ya kufanya vizuri, lakini ukaenda ukakuta ndivyo sivyo. Wako wachezaji wengi sana hata Ulaya wana survive. Wana survive, mtu anazunguka mpaka vilabu vitano bado hajapata performance yake. Kwa hiyo inawezekana Mpanzu akasaidia au asisaidie, lakini hiyo inategemea na mwenyewe amejiandaa vipi. Kwa hiyo kwa mtu mpenda mpira lazima uashumu hilo kwamba tunasubiri kumuona, kwa sababu tumemtafuta kwa muda mrefu tukampata. Kwa hiyo lazima tumuone akitutumikia. Mimi kwenye upande wa wachezaji siwezi kuvuka na mchezaji kwamba mchezaji fulani mbovu. Hiyo kazi anaifanya mwalimu. Mwalimu ndo anajua nani aende naye, nani abaki naye. Kwa hiyo kwa matumaini, mimi nina matumaini makubwa kwa Elie Mpanzu.
Na maneno yamekuwa mengi katika upande wa mchezaji wenu Jean Charles Ahoua kwamba ni kama haeleweki hivi, lakini wameweka matumaini ya kwamba Feisal Salum huenda akaingia katika dirisha leo kwenye Simba. Ni kweli hili lina ukweli ndani yake?
Mimi kwenye swala la Fei mi sina uhakika. Ila nikikujibu swala la nani Charles, yule bwana mdogo mchezaji mzuri kusema ukweli. Ila watu wanapenda mchezaji awe kama chumvi kwenye mboga. Chumvi ukiweka sasa hivi imekolea muda huo huo. Mpira hauko hivyo. Mpira lazima utumie muda. Lazima. Sasa huwezi kumng'ang'ania yule bwana mdogo awe kama wao wanavyotaka, hicho haiwezekani. Tuwe tumpe muda. Kwa sababu leo kapatia, kesho kakosea, kesho kapatia, hivyo itafika sehemu atakaa kwenye level, atafanya mambo makubwa sana, kwa sababu nyota njema inaonekana asubuhi. Bwana mdogo anacheza mpira mzuri sana, ila tumpe muda. Tumpe muda. Bonge la mchezaji yule bwana mdogo. Bonge la mchezaji.
Mwezi wa sita huu.
Anajua hata kama ingekuwa mwaka, hata ingekuwa miaka 4. Kuna mtu anaitwa Luka Modric, alikuwa anacheza Tottenham. Wakati yuko Tottenham alikuwa sio mzuri kama alivyo Madrid. Lazima watu waende na mifumo. Jude Bellingham sasa hivi si ndo mzuri Madrid? Alikuwa mzuri Dortmund kuliko pale. Unafanyaje na ushamnunua? Unafanyaje? Lazima umvutie pumzi, atulie. Tusiende mbali, Mbappe huyo hapo. Si huyo hapo Mbappe au sio? Ana perform kama alivyokuwa PSG. Sasa Madrid wasemeje? Wamwache? Sio hivyo. Na haya maneno kila siku ndo tunayazungumza. Washabiki wa mpira wa Tanzania tunatofautiana kwa mambo mengi. Yaani haiwezekani mwalimu mechi moja au mbili useme mwalimu mbovu. Sio kweli, tunawaonea sana. Yaani sisi, mimi sielewi. Sisi tunafanya kama nyumbani chumvi. Mimi nisema kama chumvi na mboga. Haiwi hivyo. Mwalimu anatoka alikotoka, wachezaji wanatoka walikotoka, wanakutana pamoja. Mwalimu anakuwa na kazi ya kuwaunganisha. Akishawaunganisha ndo wanacheza mpira. Sasa tumwachie mwalimu awaunganishe wachezaji wake.
Anajua siku hadi siku performance yao ikoje, atakwenda watakaa sawa. Lakini tukisema oh, haiwezekani, Charles Ahoua anazingua, anazingua vipi? Hicho kitu hamna. Tuwape muda, tuwape muda jamani. Wengine si wafuatiliaji wa mpira. Spain pale kuna mwalimu anaitwa Diego Simeone. Mwaka wangapi huo? Mwaka wangapi? Haichukui ubingwa. What? Na wala usikii wakimpigiza kelele, sijui mwalimu ondoka. Lakini sio Tanzania. Tanzania Gamondi kafungwa mechi hiyo moja na Azam out. Sasa unajiuliza, Gamondi huyu kafungwa mechi moja afutwe kazi, sababu ni sasa kuna timu isiyofungwa duniani, labda hao malaika ndio wasiofungwa,
Yes, kuna sababu ambazo zipo nje na
ndio wangeitoa. Yaani katika watu ambao wanatuharibia mpira Tanzania, watu wa aina hiyo. Mwalimu ana miaka 6 na wachezaji wake, anajua nikifeli plani A, plani B atakuja kuifanya Huseni. Sasa ukimuondoa, akija mwalimu mpya anavunja wote, anaanza upya. Si umenielewa? Hapo si ndo tunapochelewa. Ile timu ya Simba ile wachezaji 14 wamesajiliwa msimu huu. Sio hivyo? Wanatakiwa waachwe.
waachwe.
Waachwe, sio chini ya miaka hiyo 5, kwa sababu ndani ya miaka 5 utaondoa wawili, utaleta watatu. Jamani, sisi tunauharibu mpira. National wale pale wakati wanakuja hapa, msemaji wa Yanga alikuwa anasema wale National unga, yani wameisha. Klabu bingwa kabeba nani? Kabeba nani?
Waambie.
Amebeba yeye huyo unga aliozeeka, si unga National. National huwezi kuwaita unga. Wale ndio wanaotusababisha sisi mpira wetu unapotea. Haiwezekani mwalimu afungwe mechi moja umuondoe. Tena mimi nasema hivi, mimi sina uwezo, lakini ningekuwa na uwezo ningemwambia huyo mwenyekiti wa Simba, huyo mwalimu huyo Fadhili, yaani miaka yake hiyo 5 ndio uanze kumlaumu. Vinginevyo sisi kila siku itakuwa kazi ya kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, kwa sababu hatuna imani na wanaosababisha maneno haya ni sisi washabiki feki.
Mashabiki fake.
Feki wako hivi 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 hivi. Yaani washabiki feki, wachambuzi feki. Mimi hapa nikimuona Ali Mayai kakaa nahojiwa kama hivi na wewe kwenye TV, nasubiri mpaka hicho kipindi kiishe, kwa sababu Ali Mayai kacheza mpira kwa kiwango kizuri tu. Sasa mimi naenda kumsikiliza Baba Levo. Baba Levo mwanamuziki na mpira wapi na wapi? Anachambuaje mpira? Yaani uache muziki ukachambue mpira?
Yes, na ni mpira ni kitu cha wazi.
Chawazi vipi? Mchukue hata mtu aliocheza chandimu. Ali Mayai kacheza mpira. Ukimsikia anasema hii mechi mbovu, sahihi, anajua ubovu wake wapi. Ndiyo nakwambia ukweli. Ila sasa hivi shida kubwa kwetu sisi, kila sehemu unayokwenda kuna mchambuzi anachambua soka. Yaani sasa hivi hata taarifa habari hazisomwi, soka, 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 soka nini? Basi mkamate mtu mwambie ukweli. Nimekwambia hivi, Yanga performance yao ilikuwa ya kutosha, nzuri kabisa. Wameiharibu wao. Gamondi kafungwa mechi moja na Azam. Kwani Yanga kufungwa na Azam ni dhambi? Dhambi? Sio dhambi, si ndio?
Nafungwaga
Alafu ngoja niwaambie, kuna washabiki hawaelewi. Timu ziko 16. Ukifungwa na Coast unalalamika. Unalalamika nini? Kwani Coast na Simba wana utofauti gani? Si wanacheza ligi moja? Si wote ligi kuu hao? Viwango vyao si sawa hao?
na tofauti kidogo katika uwekezaji.
Utofauti wake nini? Nini?
Uwekezaji.
Uwekezaji wa nini?
Sasa ile unaweza kwenye Simba au Yanga na Coastal Union vinalingana.
Kuwekeza ni sawasawa kama na duka, unavyokuwa na duka. Unanunua, unaweka duka, duka lako kuna la milioni 10, jingine la milioni 14. Sawa? Lakini hayo yote ni maduka. Watu hawaangalii mtaji wako ndani ni bei gani. Kwani tukikutana inakuwaje? Yaani zikikutana Coast na Simba inakuwaje? Papatu papatu. Mtoto atumwi sokoni. Juzi si umeona pale wamechomoa 2-2. Kwa hiyo Coast hawana wachezaji. Wewe ukifungwa na Coast unakasirika. Ufungwe na Coast ufukuze mwalimu. Hawa viongozi wetu hawa wa mchongo hawa wana shida. Mpira kama maji. Yaani ukijenga kwenye njia ya maji, hiyo nyumba lazima ianguke. Sio leo, sio kesho. Itakwenda na mma. Kwa sababu mpira unataka hivi, hautaki hivi.
Hii unayoiona hii ndio inasababisha matatizo.
Bwana Simba ni sasa tayari dirisha dogo limefunguliwa. Unaona wapi ambapo panahitaji kurekebishwa? Ama kikosi unakiona kiko salama kiachwe hivi hivi?
Yaani mimi kikosi kiko salama. Nachoendelea mimi kuzungumza ni hivi, hii.
Kona kona.
Yaani kuwa na wachezaji utakuwa nao hata 40. Lakini benchi la ufundi, management yako. Manake unajua kila klabu ina malengo. Yaani unataka nini kwa muda gani? Sasa kama kweli wanataka kupata mafanikio, hapo sasa hivi hamna haja tena ya kupigizana kelele kwamba sijui fulani aachwe. Ah, no. Wale wachezaji wote walioletwa wana uwezo wa kuipambania Simba na ikafanya vizuri. Wajipange, mwalimu ampe nafasi ya kufanya kazi na wachezaji wake. Mwalimu yeye ndo anashinda na wachezaji popote pale anakuwa nao. Kwa hiyo yeye ni rahisi sana kuwa convince wale kwamba jamani, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kwa sababu wewe unafuatilia mpira. Man City juzi kafungwa mechi ya ngapi? Ya saba. Ya saba ya sita ile. Ya juzi na Manchester United. Ya 8. Sawa eh? Guardiola huyo. Guardiola huyo kocha bora duniani, sio? Lakini kuna muda wachezaji wengi duniani huwa wanafika sehemu wanastiki. Sawa? Akili inataka, mwili unakukataa. Akili inataka, mwili unakukataa. Ukishakukataa mwili baba, hapo uchomoki. Hapo ni maafa, vilio. Sasa kwetu sisi huku shida hizo hazitukuti kwenye hilo. Shida inatukuta kwenye hawa wanaotusupport sisi kama viongozi wetu, ndo ambao hawafikirii nyinyi mnahitaji nini. Yaani unajua klabu siku zote, na haya ndio matatizo yaliokuwepo Simba na Yanga. Simba na Yanga zinaendeshwa na mtu, yaani kuna mtu anazilimoti. Yaani yeye akisema leo sitoi hela, klabu hiyo imekufa njaa. Na huo umaskini wanautaka wenyewe kwa sababu tayari wanamtaji rasilimali watu. Kwa Tanzania Yanga ina washabiki wengi kuliko timu yoyote Tanzania hii. Kwa nini wanashindwa kuitumia?
Wewe ndio umekuwa kama wa kwanza hivi kuzungumza hivi.
Na kuambia ukweli, Yanga kuna maeneo ukienda kama wako 4,000 basi Simba wako 1,000, Yanga 3,000. Ndio. Kwa nini wanashindwa kuutumia huo mtaji? Hawawezi kwa sababu kuna loose connection za uongozi. Ili uende mbali lazima uongozi uwe madhubuti. Lazima uongozi huo uwe umeguswa na hicho ambacho wewe unakitaka. Si unataka maendeleo? Hicho ndio kinachotakiwa. Hasa kwetu sisi hivyo vitu hamna. Ndio maana nakwambiaje? Angalia wale wenzetu.